Majina anaitwa Yusufu Sisala Chaula, ndo babake mzazi wa Shedrack Chaula. Kwanza ninawashukuru kwa matangazo yenu ambao mmeweza kuyasambaza vizuri kabisa, ambayo yameenea karibu kila kona ya nchi. Lakini pili, napenda kuvishukuru hata vyombo vingine vya habari ambavyo vinaendelea kutangaza. Pia napenda kuishukuru hata serikali inavyoendelea kupambana na kwamba huyu mtoto afanye nini, apatikane, yuko wapi. Kama nilivyoongea awali kwamba mtoto wangu alitekwa mnamo tarehe 2 saa 3:30 mwezi wa 8, mpaka sasa hivi hapatikani. Hivyo basi mimi naomba tu mtoto afanye nini, apatikane. Lakini sasa kwa taarifa ambazo nimezipata hivi juzi kwa simu ambayo ilikuwa imeingia mwangu, ilikuwa inanitaka nitoe ni milioni 3 ili mtoto aweze kuachiwa. Ni habari ambazo kwa kweli nimeweza kuzifikisha kwenye vyombo vya dola kwamba namba hii ndo imesema mimi nitoe hizo fedha milioni 3 ili mtoto wangu. Sasa naomba kupitia hii namba, labda vyombo vya dola vyenyewe vina uwezo, vina mkono mrefu, vinaweza vikafuatilia jambo hilo. Bado sijapata mrejesho. Unajua swala ni kwamba masuala haya ya kiupelelezi serikali sio kuiharakisha, inaenda taratibu, kwa umakini na kwa uweledi. Kwa hiyo kama umetoa taarifa hizo kwenye vyombo vya dola, sio uharakishe, ila vyombo vya dola vitakavyofanikiwa kupata mafanikio vinaweza vikakutaarifu.
Sawa. Unapopigiwa hiyo simu mzee, ulikuwa wapi? Ya, tuanzie hapo.
Nilikuwa maeneo ya hapa hapa nyumbani, nikapokea hiyo simu kwamba bwana, wewe mtoto wako ili kumtoa tunataka milioni 3. Na namba kweli mimi ni kazini kuu. Sikupenda mimi niendelee kufanya nini, kudadisiana nao. Nikaona ni vyema, kumbe kuna sehemu natakiwa nitoe milioni 3. Na namba ndo hii hapa. Sasa hii namba basi naomba ifanye kazi kwenye vyombo vya serikali.
Aliyekupigia simu alikuwa ni mtu wa aina gani kwa maana ya jinsi yake?
Jinsi yake, sauti yake ilikuwa ni ya kiume.
Baada ya kukutaka wewe ama familia mtoe milioni 3 ili kumleta Shadi,
Atoke. Ndio.
ulimjibuje?
Nilisema ndio tunaitafuta hiyo milioni 3.
Mmeanza kuitafuta hiyo milioni 3 au ni vile tu kwamba umetoa taarifa polisi, hakuna kutafuta milioni 3?
Hapana, sasa ili kumjibu yeye vizuri nikasema ndio tunaitafuta hiyo milioni 3. Sasa si namba yake ikawa iko kwenye simu yangu, na ndio maana ile namba mimi nikaiposti kwenye vyombo vya upelelezi.
Sawa. Kwa sababu polisi na vyombo vingine, serikali kwa jumla wake wanafuatilia, nini hasa ombi lako kubwa kwenye hili?
Naomba waifuatilie hiyo namba na wabaini hao watu au huyo mtu mwenye namba aliyokuwa amefanya nini, amenipigia simu mimi, na namba yake sijaifuta mpaka sasa hivi. Hata ukiifuatilia kwenye simu utaikuta. Alinipigia muda gani na kuomba hiyo milioni 3 kusudi mtoto afanye nini, apatikane.
Alisema ukitoa milioni 3 mtoto atapatikana au atamleta, alikwambia nini?
Alisema atapatikana. Ombi langu kubwa, naomba Watanzania wote tushirikiane. Mungu atusaidie na serikali itusaidie. Mungu anisaidie mimi, Mungu awasaidie Watanzania. Tuwe na ushirikiano mmoja ili tuweze kupata mtoto yupo ama hayupo. Mimi sina makuu zaidi. Kama nilivyohojiwa na chombo fulani cha habari kwamba je, unaweza kwenda kwa mganga wapi? Nikasema mganga wangu ni Mungu na serikali, basi full stop. Basi serikali mimi naisaidia vipi? Kama hivi nimepata namba za huyo mtu aliyosema anataka milioni 3. Basi serikali nimewapa namba hizo, waendelee kunisaidia.
Awali ulisikika ukizungumza pia ukiomba msaada kwa Watanzania na vyombo vya dola, serikali kwa jumla wake kukusaidia kumpata mwanao akiwa hai ama amekufa. Umepata mrejesho wa aina yoyote ama ushirikiano wa aina yoyote hapo katikati mpaka sasa?
Bado sijapata mrejesho wa aina yoyote kwamba tunaendelea kufuatilia au tumefuatilia tumefikia hatua hii, hapana. Lakini sasa kwa hatua hii ya kwamba nimekwisha wapa namba za simu za huyo aliyoomba milioni 3 kwangu, nafikiri nitapata mrejesho. Nitafuatilia zaidi, nitawapigia tena simu kwamba namba yangu nimepiga kwamba 1 2 3 4 5, mimi babake wa Shedrack. Huyu mtu alisema anahitaji milioni 3. Je, mmemfuatiliaje katika masuala ya kimtandao? Huzuni inakuja pale ambapo mnakuwa mmemkwisha mzika mtu, afu kaburi yake ikaonekana, afu baadaye huzuni ile inakuja inafanya nini? Inakatika. Watu wanaendelea na shughuli zao, lakini kaburi hawalioni. Lakini watu wanaweza kuwa wana furaha. Mtoto amefungwa, yuko jela. Jela gani? Songwe? Yuko Isupilo? Yuko jela gani? Majela yako mengi Tanzania, ina majela mengi tu. Mtu anakuwa anapata unafuu wa kuelewa kwamba ndugu yake yuko amefungwa sehemu fulani katika kifungo cha aina fulani, lakini sio pale kutoonekana moja kwa moja. Kwa kweli inakuwa ni shida kweli, wananitokela na Watanzania walio wengi bado wanasikitika na hili jambo, wote wanasikitika.
Tuhitimishe, kama una chochote cha kusema kwa mamlaka, jamii nzima, ili kuhakikisha Shadrack Chaula anapatikana.
Nashukuru serikali yangu iliyo tukufu, najua haiwezi ikakosea jambo, na kwa kupitia namba hii ambayo nimekwisha watumia wanaweza wakalifanyia kazi hilo, alafu majibu yakapatikana baadaye. Naiomba serikali ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan na watendaji wake hili jambo watalifanyia vizuri kabisa.
Unapatikanaje mzee?
Kupatikana kwangu mimi napatikana kwa namba 075 85 22 11 4 mwishoni.
Irudie hiyo ya Voda.
075 85 22 11 4.
Sawa, nakushukuru baba.
Ndiyo.